That you can spend a lot of time trying to fix your competitor, trying to fix and follow where the person who may want your seat has gone to, trying to silence somebody maybe in social media or elsewhere, provoking you to do something better, or you can actually choose to spend that time doing the work itself. And I realized it is very important that as a leader, you focus on something that can stand the test of time. Because, for example, when you have an argument with Dr. Rugo here, whom is also my good friend, if we have an argument here on words, words will not go past that argument. But if there is some deliverable, you do something tangible, it will go beyond the argument, it will go beyond words. And I realized that it is important you spend your time as a leader addressing the issues that are not necessarily things that you are proving through word of mouth, but things you will do that are all seasonal. And these things that are all seasonal are the deliverables you do around the sectors that you should be working around. Why am I saying this? If you look at the budget alternative that has been done by IPF, and I commend Jerry for even the demeanor at which you highlighted the issues. If you look at it, and I want to be very frank, you have to make a choice as a country between managing politics and delivering. What am I trying to say? There is no better way of showing what you want to do other than through the budget allocations.
Bwana wase amua bwana.
Gine
Ai.
Kiboko ya Raila. Amegonga na rungu.
Sawa, vijana power.
Nyuma.
Power!
Vijana ria.
Ria!
Anatembea power.
Power!
Anapanda tia.
Ria!
Nataka niwaambie kitu moja.
Tuambie.
Kitu imenifurahisha leo, stand ya Sifuna ako nayo.
Yes. Yes.
Sifuna ni kijana mchapakazi.
Yes.
Sifuna ni kijana mwenye anaongea ukweli.
Kabisa.
Hata ukiangalia ODM, Sifuna peke yake ndo anaambianga William Samoei Ruto ukweli.
Yes. Hapo.
Lakini wenye wamebaki wanaenda kubembeleza Ruto ndio awapatie kazi.
Yes. Kabisa.
Lakini Sifuna yeye alisema kama Wakenya wanaumia, ataambia William Samoei Ruto ukweli.
Yes. Ni kweli.
Si amemwambia si mimi ndio Sifuna unasema.
Macho kwa macho.
Amemwambia macho kwa macho. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto.
Yes. Mwambie.
Hata uko na chama mbili, uko na ODM na uko na UDA.
Aje.
Basi kama unataka wacha UDA uende ODM.
Aje. Yes. Yes.
Na sisi ukienda ODM tunakuachia ODM, sisi tunarudi kwa UDA.
Yes. Yes. Eh.
Sisi tunataka tukuambie William Samoei Ruto, hata Raila kuwa running mate wako, kura upati.
Eh. Yes. Yes.
Wacha Raila, hata Oburu kuwe ndio atakuwa chairman wa IEBC.
Yes. Yes.
Wale Mungu mmoja utapita. Na hata mimi ndo nikichaguliwa nikuwe chairman wa IEBC, siwezi kutangaza, nitapanda ndege niende nikutangaza kama niko Amerika.
Yes. Yes.
Siwezi kubali Wakenya wakufe.
Yes.
Ati mimi nichukue pesa, nitachukua pesa na nikutangaza kama niko Amerika.
Eh. Hapo basi, hapo ndio tuko.
Mimi nataka niambie Sifuna, kama ODM umefinyiliwa, toka utengeneze chama yako.
Yes. Yes. Kabisa.
Toka, wacha hata utengeneze chama.
Yes.
Enda ujiunge na Natembeya.
Hapo.
Nataka niwaambie, Waluya wametumika siku mingi kama kondom.
Yes. Kwa muda mrefu tumechoka.
Na Waluya raundi wameamuka. Na Mluya mjinga mwenye anapenda anakuja kuongea hata Natembeya ni mjinga.
Tumechoka. Eh. Eh.
Mluya mwenye anakaa hapo Soweto.
Eh.
Atlanta akikuja anamtolea panga.
Eh.
Wewe ndio Mluya anaongelea kwa Natembeya vibaya.
Natembea power.
Lakini Mluya mwenye anajua mtoto anafanya shule, hawezi ongea ujinga anaongea hapa.
Yes. Yes. Hapo.
Nataka nikuambie, hii serikali wenye wanasupport serikali wako na njaa, wako na shida.
Yes.
Hata ukimwambia akuonyeshe limit ya Fuliza, hana.
Mingi. Eh.
Hata kuoa wameshindwa.
Hata haoi, yeye
Vijana
Angalia mtu.
anakunywa kahawa
wameshindwa kuoa.
Angalia mtu kama Hadi.
kulala.
Angalia mtu kama Hadi. Anasupport serikali.
Anatembea power.
Power!
Anatembea power.
Power!
Wacha niambie walio kwa Kiluya.
Waambie.
Abaluya.
Waambie.
Abana nyakubabolera.
Tumechoka. Yes.
Abanyolo bakabatumira ngikondom. This time anatembea rula ruwanyi.
Yes. Yes.
Obukule abali ore abulwalala.
Alala.
Abanyolo bano abana kubatsirizia abantu odire mundu mukhono.
Yes. Aibo!
Abaluya.
Yes.
Anatembea nakhubolere.
Yes.
Wakhebwa asubuhi saa 12.
Yes.
Na bandu baria khaba.
Yes.
Dira Bukula nani? Bukula huyu kijana anaitwa aje huyu mwenye juzi amepigwa.
Kafupi.
Chukua Salasya.
CK.
Yes.
Chukua Senator Nairobi.
Yes.
Weka pamoja.
Yes.
Ukishaweka pamoja, uchukue watu wa milima, uchukue masemeji pia Wajaluo wako hapa.
Yes. Yes. Yes.
Uchukue Wakwito, Wakamba ni wetu.
Yes.
Hii kitu nakuambia.
Hapo!
Wacha niwaambie.
Yes.
Wacha niwaambie.
Yes.
Sisi kama Wakamba tutapigia Natembeya saa 12 tutakuwa tumemalizana na hao watu.
Hapo!
Hao watu wametuzoea.
Hapo!
Unajua, wacha niwaambie kidogo.
Tumechoka, tumechoka.
Unajua Raila alitudanganya.
Yes.
Tukampigia kula.
Yes.
Kumpigia kula, akaacha kula yake, akaenda kwa Ruto. Sasa nyinyi niulize Waluya.
Wakamba oye!
Waluya niwaulize.
Wakamba oye!
Waluya tena mnataka kutumia venye huyu mjamaa alitutumia?
Tawe! Tawe!
Wakamba, nataka niulize Waluya.
Yes. Yes.
Mnataka tena mtumie venye huyu mjamaa alitutumia?
Tawe! Bana.
Huyu jamaa akafanya nywele ikaisha kwa kichwa. Huyu jamaa akafanya nikaacha chama yangu nikaenda nikashikana na yeye. Tukaenda tukaenda maandamano. Huyu mzee akatudanganya atuende mbele yake kidogo. Mbele, huyu jamaa akaenda kwa serikali, akaniacha peke yangu. Sasa nyinyi mnataka mimi nifanye kama Kalonzo?
Wakamba oye!
Wakamba power.
Oye!
Wakamba.
Oye!
Asanteni sana.
Acha.